The playlist.
Let me talk to GOSBY, you already know, huh? Boys and girls, ladies and gentlemen, niko na GOSBY kwenye the playlist. Mzazi, nakwaje?
Kama kawa. All good.
Barida?
All good, all good.
Yes, imesikika hapo verse ya kwanza ya Emra Brian. Verse ya pili ni verse yako kwenye Press Play, ngoma ya DJ Choka, ngoma ya muda mrefu kidogo.
Yeah.
Verse ina kuremind nini?
I say hii verse kitu cha kwanza ambacho inanikumbusha wakati Choka anafanya hii project aliniambia tu, nilikutana naye studio akaniambia, "Ah, Gozi bana, na project nataka nianze kufanya," lakini nikawa nimepotea kama siku 3 siku 4 hivi sikuonekana studio.
Yeah.
So nakumbuka aliponipata, I think ilikuwa yeye au Hermino ndio watu ambao alinipigia simu. So akaniambia njoo studio. Nilivyoenda studio ndio nikakutana na hii beat. Na ilikuwa ngumu kwa sababu karibia kila mtu alikuwa kashaifanya. Umenielewa? Yaani nakuta kila mtu kashaingiza verse, nakutana na mzigo kwamba haya sasa huu hapa malizia sasa.
Kila mtu kishaingiza verse.
Twende malizia. So ilikuwa feeling poa sana yani. Ilikuwa proper sana sana.
Ilikuwa kinyama sana. Uliua sana humu ndani. It was lit.
Thanks man, thanks man. Thanks.
Ule unyama na nini na nini. Wewe nadhani ndio mtu wa kwanza kwanza sana Tanzania kumdiscover na kumgundua Kid Ink.
Yeah. Yeah.
Last time wakati tunafanya the playlist long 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 time, ulibonyeza ngoma ya Kid Ink kwenye the playlist.
Yeah, long time, long time. Yeah.
Ulikuwa unafuatilia sana game, yeah?
Sana sana.
Especially game ya mbele, game ya Bongo, game ya Africa, wenye mwezi kina Banki, kina nani?
Yeah. True, true. Nakumbuka Bank W, akina Timaya nini.
Yeah. Kina Timae, ya kibabe sana.
Yeah, long time, long time. Yeah.
GOSBY, all this time mzazi ulikuwepo wapi?
All this time kuna baadhi ya shughuli nilikuwa najihusisha nazo, nilikuwa nafanya apart from doing music. Na hizi kazi ambazo nilikuwa nafanya ndo zilikuwa zinanipotezea, siwezi kusema zinanipotezea muda, lakini zilikuwa zinanifanya nakuwa niko busy sana. Siwezi kwenda studio on time. Yani kuna baadhi ya vitu nilikuwa nashindwa kufanya. Yani kama ungenicheck that time, hata hii interview nisingeweza kufanya. Kwa sababu yani nilikuwa I was that tight, yani kwa sababu simu yangu ilikuwa ikiita muda wote naamsha. Umenielewa?
Faster.
Kwamba oya, kuna hivi na hivi na hivi.
Ni vimeo vya nini vya aje?
Umenielewa? Yeah, yani nilikuwa nafanya vitu vingi tofauti tofauti.
Okay.
Umenielewa? Yeah, nilikuwa nafanya vitu vingi tofauti tofauti. Yeah.
Ulimiss nini kwenye Bongo Flava kwenye game? Umekuwepo muda mrefu sana, long time, ulikujaga na mixtape zako, ulikuwa unachukua ngoma za kina J Cole unazirudia, ngoma za kina Fat Joe unazirudia, unachukua beat za mbele alafu Mnyamwezi unakuja unapita, baadaye ukaanza kufanya official song zako mwenyewe, ukahasa ukaenda studio, ulipofika studio ukakutana na mizinguo.
Yeah. True. Yeah. Yeah. Producer kantoa nduki.
Producer akakutoa nduki. Eh? Way back man.
Yeah, way back, way back, way back, way back, way back, boss, way back.
Hatari sana. Yeah man. Ulikuwa una miss nini kwenye game ya Bongo Flava?
Kitu kikubwa ambacho nilikuwa na miss ni kama hivi, unajua hii interaction, kuongea na watu au sio? Kwa sababu yani nilikuwa nikiingia mitandao ya kijamii, ndio maana kuna kipindi nilikuwa sipost kitu chochote, kwa sababu kila nikipost nakutana na vitu yani, ah, wewe unatuzingua, hatutaki picha zako sisi.
Watu wanataka kazi.
Si hatutaki kukuona wewe, umenielewa?
Watu wanataka kazi zako, yes.
Si hatutaki kukuona. So hicho ndo kitu nilikuwa na miss. Nilikuwa na miss ile mtu ananiambia, ah, nimependa ile bar fulani, nimependa chorus, nimependa beat, nimependa kitu fulani. Nilikuwa na miss hicho kitu.
Yeah, like that.
Yeah.
Sawa. Ulikuwa sometime unakuwa kama ghost follower, unaangalia tu vitu ambavyo vinaendelea huku, alafu wewe kama uko nje hapa.
Nilikuwa naangalia tu.
Hapa katikati wamekuja rappers wengi sana.
Yeah, true. Yeah.
Hawa madogo ambao wanafanya na nini na nini na nini. Ni nani ambaye anakuimpress sana, anakuvutia sana? By the way, before hujanijibu hiyo, if you ask me personally, bado sijafikiria kuna rapper yoyote ambaye amekuja na akaichukua nafasi ya GOSBY.
Yeah. Yeah.
Still hiyo nafasi ilikuwa, na ndio maana hata last time nilikwambia mzazi, inabidi tufanye kitu.
Yeah, true.
Yeah, una sound yako ya kwako, una swag zako za kwako kinyamwezi.
True.
Yaani uko mbele ya muda sana.
Yeah, true.
Yeah. But ni nani ambaye ana au wana kuimpress sana kwenye game?
Okay, kwa hawa newcomers au hata watu wa zamani.
Era hii. Yes, yeah. Hawa sasa hivi hawa.
Okay, kwa newcomers nawapenda sana OMG.
OMG.
Yeah.
Kwa nini OMG?
Nawapenda sana OMG because I felt like kila huwa nikisikiliza kazi zao huwa zina remind wakati, kwa sababu kipindi kile wakati nimesimama zilikuwa zinanikumbusha kama mimi. You understand?
Yeah.
Yani nilikuwa nafikiria, yeah, zilikuwa nikisikiliza muda mwingine nasikia kama those kids, they sound like me, lakini it's really dope.
Zina codify.
Yani it's really nice. Yani muda mwingine, yeah, in terms of muziki wise, like The beats wanazochagua, sound wanaochukua, the way wanavyo rap, ehe, umenielewa?
In terms of mziki sasa. Yeah. Mikoko anayopita nayo. Yeah.
Yani it was nice. Yani nilikuwa natamani muda mrefu nilikuwa nafanya mziki mimi ili niache hii legacy, waje watu wengine wafanye nawe kama nilivyokuwa nafanya mimi, na wengine waendeleze juu zaidi yangu mimi.
Mikato hiyo ya Kinyamwezi. Kakang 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 kakang.
Yeah, you understand? So kwenye newcomers napenda sana OMG wanachofanya. It's really dope, yeah.
Oh yeah. Oh yeah, really dope. Sawa. Hiyo ni kitu sawa sana. Uliplay part katika ngoma ya Vanessa Come Over, ya?
Yeah, come over, yeah.
Ulipeni kidogo, ulishiriki katika kuandika something like that?
Yeah.
Yeah.
We did it together and stuff.
Mlifanya pamoja, sawa.
Yeah.
Katika kipindi hiki ambacho nimekuuliza hilo swali kwa sababu katika kipindi hiki ambacho upo off, kuna wasanii wowote wale ulikuwa unashiriki pia kuandikia ngoma, kuwapa ideas? Inawezekana uendi studio au pigi bars au pigi ngoma, lakini una love na mziki, kwa inamaanisha kwamba unaweza kuwa labda kuna wasanii wana ku reach out au mwenyewe una feel like hapa naweza nikaongeza vitu
Okay, wakati nimesimama kufanya mziki nilikuwa sifanyi kitu chochote.
about kinachohusiana na mziki completely.
Yeah, nilikuwa sifanyi. Yeah, nilikuwa sifanyi, lakini most of the time washikaji zangu ambao wana studio nilikuwa nikienda wananisikiliza baadhi ya kazi na nini, nitawashauri, ah, hapa kaweka hivi, weka hivi, weka hivi, weka hivi. Lakini sasa hivi nimeamua nianze kuandikia watu. Na kama unakumbuka kuna post nilipost like 2 weeks ago, nilisema nina wimbo wa msichana yoyote nitafute ambaye anajua kuimba niweze kumsaidia kumpitisha, kwa sababu nilikuwa na wimbo nilikuwa niko nao na I have everything, sio kichwani, na I have everything, I have the instrumental na kila kitu.
Kumpitisha. Yeah. Kichwani yani. Kila kitu kimekamilika.
Nilikuwa nahitaji sauti tu basi basi basi, that's it.
Frame nini? Aje apite tu. Oh yeah. I like that. Hiyo ni kitu sawa sana. Kitu gani ambacho kimekurudisha sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava? Tunasikia mziki una biashara.
Yeah.
Umekuja kuzifata pesa zako ambazo umezifanyia kazi kwenye mziki muda mrefu sana, sasa hivi unakuja kuzikusanya au kitu gani ambacho kimekuleta kwenye game ya Bongo Flava?
I feel like sasa hivi nilikuwa that time like 2, 3 years ago I was way ahead of a time.
Yes. Mbele ya muda sana.
Nilikuwa niko mbele ya muda sana, yani
Vitu hivi ambavyo vinafanyika sasa hivi ulikuwa unavifanya kipindi kile, alafu watu walikuwa hawakuelewi.
vitu hawanielewi kabisa.
Yes.
So nadhani hiki ni kipindi kizuri, yani kama hii break nilochukua imenisaidia sana kwa sababu nimefika sehemu sasa hivi niko nao sawa, yani tunaongea, we're talking about the same language.
Kwa hiyo haujutii hiyo.
Yani mtu si, na sijutii at all, at all, at all, sijutii.
Yeah. So kimekuleta, bado swali langu hujanijibu. Umekuja kuchukua mkwanja wako ambao umemfanyia kazi kwa muda mrefu kwenye Bongo Flava, au umekuja kutaka kuonyesha like the kid is back man, this is GOSBY, anarudi na zile bars, swag za Kinyamwezi, mikoka ya Kinyamwezi?
Nimekuja, I think nimekuja kufanya vitu vyote. Nimekuja kurudisha that sound ambayo nilikuwa niko nayo ambayo ilikuwa haipo, au sio? Na vile vile nimekuja kuchukua pesa zangu ambazo niliziacha hapa katikati hapa, umenielewa? So I think maybe I can give you guys both, na naweza nikapata na hizo vishilingi vyangu ambavyo vimebaki hivi.
Yeah. Oh yeah. I like that. Nimeona umerudi na IZZO B, Izzo Business.
Yeah, business.
Izzo Business, then GOSBY.
Yeah.
Plan ya kufanya na Izzo ilikuwaje?
Okay, I had the instrumental toka 2015. Nilikuwa niko nayo 2015 nayo. Na huyu jamaa aliotengeneza hii beat anaitwa Cash Money AP. Ni producer ambaye yuko Marekani.
Yeah.
Yeah, alikuwa yuko visiwani, sikumbuki alikuwa visiwa gani kama Barbados au nini, lakini baadaye akaenda Marekani. So nilikuwa na hii beat muda mrefu sana nilikuwa nimekaa nayo.
Ametengeneza jamaa wa Marekani.
Ametengeneza jamaa wa Marekani na sasa hivi ndio anafanya kazi na kina Lil Durk, anafanya kazi na G Herbo, anafanya kazi na Gucci Mane, anafanya kazi na Desiigner.
Oh yeah.
Nyimbo mpya ya Desiigner na Gucci Mane ameproduce jamaa huyu Cash Money AP.
Oh yeah. Jamaa, ulimdiscover vipi? What happened?
Online, online, online. Kuna kipindi, there was a time nilikuwa natafuta sound fulani hivi. Sio kama maproducer wa Bongo walikuwa hawawezi kunipa, lakini no, nilikuwa nataka nipate sehemu nyingine tofauti kabisa apart from here.
Yeah.
So nikawa natafuta beats YouTube. Baada ya kutafuta beats YouTube ndio nikakutana na jamaa ambako alinilink direct kwenye website yake ambaye Anauza beats. So mwanzoni nilikuwa na chat naye nini, na nitamwambia baadhi ya vitu kwamba, "Ah, nimependa hii beat, nimependa hii, nimependa hii." Ananiambia, "Ah, you can take that one, you can take." Sasa hivi No, kwenye email na chat naye kwenye email.
Pale kwenye YouTube channel yake. Sasa hapo kwenye email baada ya kutoka YouTube.
Yeah, kwenye email. Baada ya kutoka YouTube akanilink kwenye website yake, ambao kama ukitaka kununua beats unaweza kununua kwenye website yake.
Yeah.
So from there nikawa naongea naye, lakini sasa hivi I say hata sijui jamaa kama anatumia bado ile email.
Hiyo ni 2015 sasa unazungumza.
That was like 2 years ago. Sijui jamaa because sasa hivi so big.
Oh yeah.
Zamani alikuwa na ka studio kadogo tu na ana desktop tu, ana vimonitors vidogo.
Hivi anafanya
Sasa hivi da chief.
Yuko na kina Gucci Mane, kina Desiigner, wameingiza ngoma namba 1 kwenye Billboard 100 kwa muda mrefu sana.
Ah, yo, yuko na Gucci da na. Oh.
Amesogea sana.
Yeah.
Sasa plan ya IZZO B, umeniambia beat uko nayo toka 2015.
Okay, yeah, so wakati baada ya kupata hiyo instrumental kwa Cash Money AP, mtu wa kwanza ambaye nilimfikiria alikuwa ni IZZO. Nikasema IZZO ameshafanya trap nyingi sana hapa katikati. Kipindi kile anafanya hizi trap na Dupi. So nikasema huyu mtu wa kwanza ambaye nikimshirikisha humo ata sound poa, kwa sababu hizi ni vitu ambazo yeye anafanya kila siku. Haiwezi ka sound tofauti. Sio kwamba rappers wengine hawawezi, no, wanaweza, lakini at that time IZZO ndo alikuwa anazifanya sana hizi.
Ana mikato hiyo.
Yeah, alikuwa ana mikato sana hii.
Oh.
Yeah.
Sawa, sasa na vocals zimefanyika kwa Dupi kwa sababu beat ulikuwa nayo.
No. Vocals. Yeah, beat nilikuwa nayo. Vocals nimefanya I Am Next kwa studio ya mshikaji wangu mmoja anaitwa Dirty C, ambaye zamani nilikuwa naye Fuse Records, alikuwa na rap pia. Sasa hivi sijui kwa nini ameacha ku rap jamaa. Umeona? So ni studio yake ambao nilienda pale kufanya kazi ya msanii mwingine, ndo nikakutana naye. Nilikuwa sijakutana naye muda mrefu sana. Akaniambia, "Hey, studio, hey, whatever, whatever, you can come through anytime." So ndo nikaenda pale na IZZO tukafanya. Baada ya kufanya akaja Yudi akafanya mixing na mastering.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, sasa now umerudi. Plan itakuwaje? Formation itakuwaje? Itakuwa ngoma back to back au unatoa kama hii hapa na hizo then unasikilizia?
No. Sasa hivi I say Mungu akijalia itakuwa back to back. Itakuwa back to back. Kwa sababu ngoma nazo kibao ziko, yani ziko home, nimekaa nazo tu.
Kama ngapi hivi?
Ah, na ngoma nyingi chief.
Kama 100 hivi.
Kama na 100 hazifiki, lakini kama 30 hivi.
Lakini una mafaili ya, yani kichwani una ngoma, una lyrics kama 1000 hivi.
Na kwenye voice note kwenye simu yangu I think nina nikikusanya voice note ambazo ninazo na I think na ngoma kama 80 hivi.
Hatari sana.
Yeah.
TID hafikirii kwamba msanii kutoa ngoma back to back mara kwa mara inasaidia. Amesema soko letu ni dogo sana na huwezi ukalinganisha na soko kama la Marekani, na ukitoa ngoma ingine haraka ni sawasawa na kuiua ngoma ambayo imetoka hivi karibuni. What's your take on that? Wewe unataka kuja kutoa back to back?
Siwezi nikasema yeye anakosea. Sawa, kila mtu ana uhuru wa kuongea, lakini mziki sasa hivi umekuwa ushindani mkubwa sana kiasi cha kwamba, na hii kitu tulikuwa tunaongea zamani mimi na wewe, unakumbuka tulikuwa nakwambia kuhusu wa Nigeria.
Way, way back.
Nilikuwa nakwambia kuhusu wa Nigeria na nilikwambia kuna kipindi bongo itakuja itafika hii kwamba mtu ataona kabisa nikikaa miezi 3 sijaachia ngoma, wananiacha.
Way, way back. Hiyo ilikuwa ni 2012. So ahead of that.
Yani kuna jamaa anakuja ananiacha.
Yeah.
Na ndo mziki ulipofikia sasa hivi kiasi cha kwamba hata kama ukiwa unatoa official tracks za kwenye radio, lazima uwe unawapa watu vitu vingine vya mtaani huku. Ziachie tu ngoma nyingine kwenye website, weka SoundCloud, weka sijui wapi, weka wapi. Lakini kuwa kuna ngoma nyingine official iko juu imekaa tu huku. Umeelewa? Kwa sababu yeah, yani ukikaa muda mrefu sana kwa muziki wa sasa hivi, da ni ngumu.
Inaamsha.
Ni ngumu.
Kusustain, eh?
Yeah, ni ngumu sana.
Oh yes, I like that.
Yeah.
So GOSBY, ngoma yako ndio hii hapa. Fanya kama una introduce mzazi tuisikilize, then utakuja utaifanyia kitu fulani hivi special kwenye the playlist.
Alright. Yeah. Yo, what up, what up? It's your boy Joe S to the BY GOSBY, baby. Nilikuwa kitambo, hamjanisikia, lakini sasa hivi we back. New track hii hapa inaitwa Oh No, nimefanya na IZZO Business, mixed and master amefanya UD, produced by Cash Money AP, producer ambaye yuko Marekani.
Title ya ngoma inaitwa Oh No. Kwa nini ni Oh No?
Yeah. Oh No. Ngoma mara ya kwanza ilikuwa iitwe MONEY.
MONEY.
Nilikuwa na chorus mbili. So wakati nimeenda studio nikamsikilizisha IZZO na watu ambao walikuwa pale, ya wakaniambia tuibadilishe isiwe MONEY kwa sababu ile chorus ilikuwa iko ndefu sana. Na kama unasikiza trap chorus zake huwa sio ndefu.
So mzunguruko mrefu.
Huwa na huwa zinajirudia. Unaweza kusoma maneno mawili matatu yakajirudia hayo hayo. Yeah.
Okay. Ile ya mwanzo ilikuwa ni ndefu sana.
Ya mwanzo ilikuwa ndefu sana. Ya mwanzo ilikuwa ndefu sana.
Oh. Kwa hiyo ina maana hata title ya ngoma ingebadilika.
Title ya ngoma ingebadilika, yani kila kitu kwa ngoma ingebadilika.
Ambayo at first title yake ilitakiwa iwe
Title ilikuwa inaitwa Money.
Money.
Yeah.
Oh yeah. Sasa kutoka kwenye Money kwenye Oh No.
Money ikaja kwenye Oh No.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa na maana yote kuwepo hiyo oh no. Like oh no.
Yeah, like oh no, like yani ni kama uwe unafanya kitu kizuri, alafu kama mtu alikuwa amini kama unaweza kufanya kitu kizuri, so anakuwa na mshangao like oh no. Du, jamaa anapiga hii kitu, unajua zile, oh no. Unajua zile, yani kama mshangao, yani kama mtu anaguu, yani kama moto, we haiwezekani bana.
Moto. Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah. Chupa bado, lakini very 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 soon, very soon tunaachia chupa.
Oh yeah.
Haitokuwa zile za muda mrefu za kukaa mwezi mzima unasubiria chupa. Hapana chief.
Oh yeah.
Na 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 na.
Midundo inashuka faster.
Na hapana, hapana chief, hapana.
Anyways, share your social network situation na kama kuna mchongo wote ule ambao ungependa kushare na washikaji.
Okay, watu wanaweza kanifollow at this is GOSBY, Instagram THISGOSBY. Unaweza kanifollow pia Twitter, natumia hiyo hiyo THSI SIGOSBY, this is GOSBY. Unaweza uka like page yangu ya Facebook GOSBY GOSBY, au sio?
Yeah.
Unaweza ukanicheki vile vile kama haujapata ngoma.
Yeah.
Kuna watu naniliu inawasumbua kidogo, Audiomack na Share.
Yeah.
So kama haujapata ngoma na ulikuwa unataka upate ngoma yangu, unaweza ukamtumia huyu jamaa message ya WhatsApp 0711 43 23 24, utatumia ngoma faster hapo hapo utatumia ngoma.
Yeah. Faster. Ya kibabe sana hiyo.
Yeah.
GOSBY, uko na mchongo wote unadondoka hapa ndo home, yeah?
Yeah, I'm a normal chief, I'm a normal. Long time, long time, man, long time.
Barida sana. Yeah. So boys and girls, ladies and gentlemen, umesikia ngoma mpya Oh No ya GOSBY, yuko na IZZO B kwenye Wapo Mdundo. Yes, kwenye the playlist umesikia exclusively right here. Kisha kuchana michongo kibao. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy.
The playlist.